Mabibi na mabwana, karibu tena Roads Online TV na RABAONE Online College. Ni siku nyingine tena tumekutana kwenye RABAONE Online College ambayo inaruka moja kwa moja kutoka Roads Online TV. Nikukaribishe wewe mwanafunzi, twende sambamba kufuata somo la leo. Na somo la leo tunaenda kuelezea jinsi ya kutumia hydrometer. Na leo tunaeleza kwa maneno, afu tutakuja kufanya kwa vitendo kwa video inayofuata mbele. So nikukaribishe twende wote sambamba kujifunza somo hili la leo, jinsi ya kutumia hydrometer. Labda nianze jinsi ya kutumia hydrometer. Unatumia hydrometer pale ambapo umeshatengeneza caustic solution imeshatulia kwa masaa 24. Yaani caustic na maji umeshachanganya vitu kwa pamoja, afu umevituliza kwa masaa 24. Hapo sasa ndio unakuja na hichi kifaa kinachoitwa hydrometer, unakuja kupima na hichi kifaa. Kumbuka au nifuate vizuri, inatakiwa upime na hichi kifaa baada ya caustic solution au caustic soda na maji vimeshakaa kwa pamoja muda wa masaa 24 au zaidi, ndio unakuja kupima hii. Kwa sababu gani nimeongea hivyo? Kwa sababu caustic solution kama umeichanganya caustic na maji umeichanganya kwa pamoja kwa muda ule ule, huwa vina nguvu kubwa sana au vina moto mkali sana, na hichi kifaa ni cha plastiki. Kwa hiyo unapoingiza moja pale muda ule ule kinaweza kikaungua ukapata madhara zaidi au ukapoteza kifaa chako. Na kifaa kama hichi kina gharama kubwa sana. Sisi huku kwetu nchi zetu za Kiafrika au tuongelee Tanzania, ambao wajasiriamali wadogo wadogo wanakuwa na uwezo wa chini, kwa hiyo tunakuwa tunatumia hivi vifaa ambavyo ni fake. Kifaa kabisa original cha hii hydrometer kinauzwa milioni 2 dukani. Milioni 2 dukani. Sasa kwa sisi wajasiriamali wadogo tunatumia kifaa ambacho ni cha hadhi ya chini sana, ni fake. Kwa hiyo kuna watu wanauza vifaa vya shilingi 10,000, hydrometer shilingi 10,000. Kwa hiyo inakuwa kifaa ambacho kinakusaidia kweli kwa kupima na kukupa mananili mazuri, matokeo mazuri, lakini kinakuwa ni fake. Ila kuna kipimo pia cha hydrometer, sio original, ni cha kawaida tu, ni fake, lakini kile kidogo kina uwezo mzuri, wanakiuza shilingi 40,000. Na kuna kingine ambacho ni original lakini kina hali ya ni low quality, ila ni original, kinauzwa shilingi 200,000. Kwa hiyo kwa mjasiriamali mdogo au ndo kwanza umeanza kufanya biashara hizi za kutengeneza sabuni ya mche au sabuni ya magadi au sabuni ya aina yoyote ile ya kuogea, labda unatakiwa ununue tu cha shilingi 40,000, cha shilingi 10,000, kitakusaidia saidia siku kadhaa kadhaa tu, ili unaweza ukajipanga ukanunua cha milioni 2, ukajipanga ukanunua cha milioni cha 200,000, sio vibaya. So turudi kwenye somo. Leo tunajifunza jinsi gani ya kutumia hydrometer. Hydrometer yetu ndo hii hapa. Huu ni mfano kama nilivyokuambia kwamba tunatumia hapa, tunakuelekeza kwanza kwa maneno, vitendo tutaviona kwa baadaye. Hydrometer ndo inavyokaa hivi kwa namba zake ambazo tunaitwa nanili, hizi ni grade, tuongelee ni grade ambayo inaanza kwenye 1 hadi 100. Sasa hapa tumeweka hivyo kwa ni mfano. Nadhani umeona kuna mstari ambao umekolea. Huu mstari umesimama kwenye 30, nyuzi 30. Na wewe unapopima na hichi kipimo, unapoona maji au hichi kipimo unachokitumbukiza kwenye maji kimekaa kwenye nyuzi 30, ujue hapo caustic yako iko vizuri. Hapo unapotengeneza sabuni haina muwasho, inaganda kwa wakati mwafaka, haikusumbui inapokuwa kwenye nyuzi 30. Jitahidi sana unapotengeneza caustic solution inakuwa na nyuzi 30, isipande isishuke. Sasa ukiona caustic, unapoweka hichi kifaa kwenye caustic yako solution, hichi kifaa kimetokelezea juu, kimetokelezea juu, yani ipo kwenye 29, 28, 27, 26, 25, ujue hapo kilichopungua hapo ni caustic. Kwa hiyo maji ni mengi kuliko caustic. Sasa kama maji ni mengi kuliko caustic, inatakiwa uongeze caustic. Sasa hakuna uwezekano, labda nikuweke vizuri, hakuna uwezekano wa kuongeza caustic hapo hapo. Kwa hiyo uwe makini sana, inatakiwa caustic izidi maji. Na kuomba uwe makini sana, inatakiwa caustic izidi maji, kwa sababu kuna uwezekano wa kuongeza maji papo hapo, lakini hakuna uwezekano wa kuongeza caustic papo hapo. Kwa hiyo hapo tayari ukishaona maji ni mengi kuliko caustic, ujue imeshakuwa issue nyingine hapo. Hapo lazima unaongeza caustic, unaiacha tena. Kwa hiyo kwa muda ule ambao utaiacha tena, ulikuwa labda umeshapata mteja au umeshapata wateja au umeshapata order.
Kwa hiyo unaacha tena ile caustic ilale tena baada ya unaongeza caustic na inalala tena baada ya masaa 24. Kwa hiyo mteja wako au order ambao ulikuwa umeshaipata ya haraka haraka, kwa hiyo itakuwa imekupita. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Maji yasiwe mengi kuliko caustic. Inatakiwa caustic iwe nyingi kuliko maji. Na hapo ndo nimeshakwambia ukiona imeanza kwenye 28, 29, 28, yani hii imetoka kwenye maji. Nikimaanisha hivyo maji haya hapa. Kwa hiyo hii 20 imepitiliza. Hii 20, hii 20 imepitiliza. Kwa hiyo 29 imeanza kwenye 29, 28, 27. Hii hapa hii ipo imeingia chini. Imeingia chini, imefika hapa kwenye 30. Ujue hiyo solution iko vizuri. Kama imefika kwenye 30, ujue hiyo solution iko vizuri. Ila hii ukiona imepanda hivi, inatakiwa uongeze. Kwa hiyo iko hivi, ukiona hii 20, yani kwanza ukiona imefika kwenye 30, ujue caustic iko sawa. Na ukiona hii hapa, yani imeanza hapa kwenye 20 kuja, yani imepanda hii 29 imepanda juu ya maji, maji yamebaki chini, hii hapa imepanda, ujue hapo tayari maji ni mengi kuliko caustic. Kwa hiyo ndio ile nilikuwa nimekuambia kwamba hakuna uwezo wa kuongeza caustic hapo hapo. Kwa hiyo inatakiwa tena uitulize, utakuwa umeshapoteza mengi. Kwa hiyo inatakiwa sasa, ili uende vizuri, inatakiwa hii 31 hii 31 iwe imeingia chini, ambao caustic itakuwa ni nyingi. Kwa hiyo ukiona 31 imeingia kwenye maji, ujue caustic ni nyingi, na ndio inavyotakiwa caustic iwe nyingi ili uongeze maji. Lakini ukiona 29 imepitiliza, imepanda juu ya maji, kwa hiyo inatakiwa maji ndio mengi kuliko caustic. Kwa hiyo uwezekano wa kuongeza caustic utakuwa ni mdogo sana kuliko uwezekano wa kuongeza maji. Kwa hiyo sasa inapotakiwa, unapopima ile kipimo chako unapokiweka kwenye maji, inatakiwa hii 31 au na 2 au na 3 iwe imeingia kwenye maji, ili uongeze maji ipande ije kukaa kwenye 30. Lakini unapoona 29, 28 imepanda juu ya maji, ujue caustic ni ndogo, inatakiwa uongeze caustic. Sasa inakukosti kitu kimoja kuongeza caustic pale pale, haitowezekana. Maana ndio hiyo tumesema kwamba kipimo hichi ni cha plastiki, unapoongeza ile caustic ina moto mkali, kwa hiyo inaweza kipimo hichi kinaweza kikaungua au kikapata hitilafu fulani. Ndio maana inatakiwa hii 31, 32 iwe imeingia kwenye maji, ambapo tunajua hapo caustic ni nyingi kuliko maji. Unapoongeza maji, unaenda unaongeza maji kidogo kidogo. Sasa tafadhali nieleweshe ni hapa, nipeleze vizuri. Unatakiwa uongeze maji kidogo kidogo. Unaongeza maji unapima, unaongeza maji unapima, ili ije kufika kwenye 30. Kiwango kinachotafutwa hapa ni 30, nyuzi 30. Kwa hiyo unapofika kwenye kiwango cha 30, ujue hapo kipimo chako kipo sahihi na yale maji yapo sahihi, hayana madhara yoyote. Ila ikipita kwenye 31, ujue hapo kuna madhara. Ikifika kwenye 29, ujue kuna madhara sana. Labda ni kuombe, inatakiwa ukiona ninaongeza maji, nimeshaongeza maji lakini nimeshindwa, imefika kwenye 29 na nusu, inakaribia kwenye 30, hapo iko vizuri, sio mbaya, lakini inayotakiwa ni 30 net. Ikifika kwenye 30 hapo ujue ni kiwango kizuri sana cha nanili. Kwa hiyo jitahidi kivyovyote vile, jitahidi kivyovyote vile maji yawe machache kuliko caustic. Naomba unifuate vizuri ninavyokuelekeza. Jitahidi kivyovyote vile maji yawe madogo kuliko caustic. Kwa hiyo caustic, unapopima caustic iwe nyingi kuliko maji, kwa sababu utaongeza maji, lakini caustic ikiwa ndogo, maji yakizidi, kuongeza caustic pale pale itakukosi. Na nataka mwanafunzi unayenifuatilia au wewe mwanafunzi wa RABAONE Online College ufuate vizuri maelekezo yanayokuambia. Unapopima au unapotumbukiza kipimo chako mule kwenye maji, inatakiwa kiwango cha caustic kiwe kingi kuliko kiwango cha maji, ili uongeze maji upate kiwango kilicho bora cha nyuzi 30. Nadhani umenipata vizuri, na ili uamini unanili upate uelewa mzuri, utaenda kuona kwa vitendo jinsi tutakavyokipima na jinsi inavyoshikwa hichi kipimo. Akishikwi tu kama kwa kushika, kuna sehemu ya kukishika na jinsi ya kukitumbukiza kwenye maji. Nadhani tumeelewana, japo ni kwa ufupi, lakini nadhani tumeelewana.
Inakubidi unapopima, unapoachia tu kile kipimo, hiyo imefika kwenye 31, 32, 33 na kuendelea. Lakini unapoachia kile kipimo kwenye maji isifike kwenye 20. Ikifika kwenye 20 ujue hapo kuna wakati mgumu wa wewe kuongeza nini caustic. Ila sio mbaya, unaweza ukafika kwenye 20, 29, samahani, 29, 28 na kushuka huko. Sio mbaya, kama una uharaka unaweza kuongeza caustic ukaiacha tena itulie baada ya masaa 24 ndio tena ukaja ukapima. Lakini kama itakuwa kwenye 31 kwenda juu itakupa na nini nzuri, maana unaongeza maji pale pale unapima, unaongeza maji unapima hadi uje kufika kwenye nyuzi 30. Cha kuzingatia hapa ni nyuzi 30 ndiyo inayohitajika. 30 ndiyo inayohitajika. Hii hapa ni notice, tumetoa notice kidogo. Ni bora caustic soda iwe nyingi kuliko maji kwa sababu utaongeza maji. Nadhani nimeshakupa maelezo ya hapa. Sio rahisi kuongeza caustic soda endapo maji yatakuwa mengi kuliko caustic. Nadhani tumeelewana. Na kamera kama ninavyokuonyesha notice hii hapo, unaweza ukaisoma hata kama usipofuata maelekezo, unaweza ukaisoma wewe mwenyewe. Ni bora caustic soda iwe nyingi kuliko maji kwa sababu utaongeza maji. Sio rahisi kuongeza caustic soda endapo maji yatakuwa mengi. Hiyo ni jinsi na ni ya kuzingatia zaidi sana. Onyo. Hapa chini kuna onyo. Fanya kazi hii huku ukijali afya ya watu wengine kwa ujumla, ya kwako kwanza na ya watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo kitu ni nini maana ya hii hapa? Maana ya hii hapa ni kwamba tafuta soft gears, vaa zile gloves, vaa gloves, na kuna gloves za nailoni, kuna gloves za nguo nguo. Za nguo nguo hazifai hapa maana zitaroana. Kwa hiyo unatakiwa uvae gloves zile ngumu ngumu ili kwa kuprotect wewe, na pia kuna mashine zile za kuvaa puani, unaweza ukavaa, lakini sio mbaya kama usipovaa, lakini inatakiwa uwe na umakini zaidi. Hii ni onyo kwa watoto, watu wenye familia, mjasiriamali walio wengi wana familia, na pia hata kama una familia lakini una watu ambao wamekuzunguka na kuna watoto. Hii caustic ni kitu ambacho kwanza ni sumu na kinaua pia, alafu pia kinawasha kwenye mwili au kwenye ngozi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na umakini mkubwa sana unapokuwa unatengeneza kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo zingatia kuwa na umakini unapokuwa unatengeneza kitu hichi hapa. Hiyo ni onyo. Weka mbali na watoto kwa sababu ni sumu na pia ni kitu ambacho kinaathiri ngozi kwa mwasho mkali sana na kinaunguza ngozi. Kwa hiyo kuwa makini kwa vitu kama hivyo. Zingatia unapopima, unapotumbukiza kipimo chako kwenye maji iwe imeanza kwenye 30 kwenda juu. Yaani ile 30 iwe imeingia ndani, 30 iwe imeingia chini ya maji, yaani 31, 32 vyo imeingia chini ya maji, au ile 30 iwe imeingia chini ya maji, ili unapoongeza maji ile 30 itakuja juu na itakaa kwenye usawa ule wa maji. Ukiona 30 imekaa kwenye usawa wa maji, jua hapo ipo vizuri kabisa, hapo ipo vizuri. Lakini unapoona 29 imepanda juu ya maji, jua hapo maji ni mengi kuliko caustic. Kwa hiyo inakukosti zaidi wewe kuongeza caustic kwa muda ule ule. Kwa hiyo kama ulikuwa tayari nimeshakwambia, kama ulikuwa na oda ya watu wanahitaji mzigo, hapo utachelewa kidogo. Kwa hiyo itakubidi tena uvumilie tena, yaani masaa 24 mengine, na mtu tayari alikuwa ameshakupa oda kwamba eti nitatengeneza leo afu kesho uje uchukue. Sasa unajikuta kesho ndio unatengeneza, kesho kutwa ndio unakata sabuni zako. Kwa hiyo tayari muda umeshaenda, na mjasiriamali ni mtu ambaye anajali muda. Mjasiriamali ni mtu ambaye anajali muda. Kwa hiyo unatakiwa uwe unajali muda. Ndio maana nimekuambia hapa, cha msingi fuata maelekezo. Ukiona 31 au 30 nzima imemezwa kwenye maji, haya hapa ndiyo maji. Sasa ukiona hizi namba hizi zimemezwa kwenye maji, ujue hapo unatakiwa uongeze maji ili kupe wastani wa nyuzi 30. Na ukiona 29 imepanda juu ya maji, hapo inakukosa, unatakiwa uongeze caustic. Ukiona hizi hapa zimeingia kwenye maji, unaongeza maji. Na ukiona hizi hapa zimepanda juu ya maji, unaongeza caustic. Na tayari nimeshakwambia ni vyema hizi hapa zikawa zimetumbukia kwenye maji ili uongeze maji. Lakini hizi zikiwa zimepanda hivi, kuongeza caustic inakuwa kidogo ni vigumu. Kutufuatilia au kupata maelekezo mengine zaidi, namba zetu zinapita kwenye skrini yako, unaziona zinapita. Tuandikie ujumbe wako WhatsApp, tukupe mafunzo zaidi na utupate zaidi. Swali lolote lile tunakujibu Na mahitaji yoyote unayotaka, aidha labda unataka malighafi uagiziwe malighafi, au unataka jinsi gani utakavyopata malighafi, tunakuunganisha na watu ambao wanauza malighafi mikoa yote ya Tanzania, tunakuunganisha. Hii ni Rabaone Online College, nikukaribishe tu tena na tena, karibu Rabaone TV, karibu Rabaone Online College, tujifunze zaidi. Mimi bado nimepiga pointi kwenye somo hili hapa. Zingatia, tumekupa notice jinsi ya kufanya na tumekuonya, weka mbali na watoto kwa usalama wako na usalama wa watu wengine na usalama wa watoto wako au watoto wa jirani. Mtoto wa jirani ni wa kwako, ndugu ni mtu muhimu kwako pia, au jirani yako, jirani ni ndugu, vyote vyote ni vizuri na ni sahihi. Tukutane kwenye video inayofuata ambayo ni video inayoonyesha kwa vitendo. Kwa hayo tuliyoyaongea hapa unaenda kuyaona kwa vitendo zaidi na hizi. Nikuombe tu twende pamoja. Hii ni Rabaone Online College.